Mambo ya kilimwengu hayo, vumbueni mpaka mpindukie upande wa pili. Ikawa nyumba sasa hazijengwi na mafundi, ni mashine tu. Ikawa watu mahotelini hawahudumiwi na watu, wanahudumiwa na roboti. Jichuma linakuja, unataka nini? Chipsi zege, unataka mishikaki? Unalieleza li roboti pale, linaondoka zake, linakwenda jikoni, la kuletea machipsi yako. Hamna neno. Sasa mlango huo ulipofunguliwa haina maana kwamba na kwenye dini kumefunguka mlango huo. Ndio maana watu wa bid'a sijui hawajui au wanafanya kusudi. Wakati mwingine wanashikilia mambo ya kilimwengu kwamba ndio yawe hoja kwa wao kujuzu kuzua katika dini. Hao mawahabi wakazana bid'a bid'a. Mbona misikiti yenu mnaitia gypsum board? Mtu aseme hivyo. Msikiti wa Mtume ulikuwa na gypsum board? Aliskimu msikiti wake? Tunaambiwa kwenye msikiti wa Mtume watu wakiingia na maviatu tu, wengine wakiingia na punda, vumbi tu. Leo mna makapeti na nini? Na hiyo mnasemaje pia? Sasa kapeti ni dini, gypsum board dini. Lakini nadhani wanafahamu, wanafanya kusudi ili kuwatatiza wale wajinga, maana Waislamu wengi hawasomi. Walbid'atu lughatan, na bid'a kilugha, ash-shay'u almustahdath, ni kitu kilichovumbuliwa. Wasilahan, na bid'a katika istilahi, ma uhditha fi din, ni ile ambalo limezuliwa katika dini. Sikiliza maana ya bid'a shar'an, ma uhditha fi din, hicho kipengele ni muhimu hapo. Fi din ni ile ambalo limezuliwa katika dini, ala khilafi ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala khilafi, juu ya kinyume kabisa, ma wa vile ambavyo kana alayhi, alikuwa juu yake, an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ashabuhu, na vile alivyokuwa juu yake mtume alayhi salam, min aqidatin, katika itikadi, wa amalin, na katika amali. Kwa hivyo bid'a ni kuzua katika itikadi, bid'a ni kuzua katika amali za Kiislamu kama al-ibadat, miamalat, mambo ya fadhail na akhlaq. Ukaanzisha jambo jipya katika nyanja hizi ambalo hakuwa nalo mtume alayhi salam wala masahaba, hawakulifanya na wala mtume hakulifundisha, ukalileta wewe katika dini ya Allah. Hizo ndiyo bid'a. Na wao wanafahamu kwamba sisi tunawakosoa katika yale mambo ya dini, mambo ambayo wao wameyafunga na thawabu, kwamba kuyafanya pana ujira, hii ni kheri, ni qurbatun ila Allah, kama wanavyoamini kwenye maulidi. Wao hawaamini kwamba wanajifanyia tu, kwa maana wanapofanya maulidi sidhani kama wanaamini ni kama vile mtu anavyotengeneza bustani. Amekaa mwenyewe atengeneza bustani yake, pamba maua yake, kunyeshea, jambo mubah. Hawafanyi hivyo, wanafanya kama ni jambo la kiibada, kuna ujira pale. Sasa ili jambo hilo liweze kufaa, lazima liwe lina mafundisho ya Mtume alayhi salam na mafundisho ya salaf.